Idadi ya wavulana wadogo wanaowekwa kimada na wanawake wenye umri wa makamo au hata zaidi inaongezeka mjini Mombasa. Baadhi ya vijana hao wa kati ya umri wa miaka 19 na 23 wanasema ugumu wa maisha umewapelekea kujitosa katika tabia za aina hiyo. Hata hivyo, wapo waliojinasua kutoka kwenye mtego huo. Kevin Mutai amezungumza na baadhi yao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika mtaa wa Bamburi hapa Mombasa tulikokutana na vijana hawa ambao wanasema ugumu wa maisha uliwafanya kujihusisha na ukahaba ili kujistiri kimaisha. Wote wana umri wa zaidi ya miaka 19 na wanasema kazi yao ilikuwa ni kujihusisha kimapenzi na kina mama wenye pesa.
Wale ni watu wako na pesa. Ni either kutumia Uber aje ije kuchukua kupeleke mpaka pale mtapatana na akuchukue. Obviously na madhezi kupeleka base, atakupeleka either kwa hoteli ama kwake, unacheki. Ukishampea service atakupatia do.
Wanasema kuna wengine ambao waliacha uhalifu na hata biashara ya dawa za kulevya kwa kuhofia kutiwa mbaroni au kuuawa, na sasa wanakwenda na wanawake watu wazima.
Hii time corona ilianza ndo ilikuwa the hardest time kwa sababu wazazi walikuwa na struggle. So kazi imeisha, mzazi alikuwa anafanya kwa hoteli na hoteli mob zilikuwa zimefungwa. So basically alipoteza kazi, so ilikuwa afanye vibarua, tuseme aende mahali aoshe nguo afanye nini. So ilikuwa ngori kuona mzazi pia ana struggle na wewe uko hapo, wewe ni mtu mzima bado unakaa na mzazi. So pia mimi nilichukua ile initiative kama kijana wa nyumba, so nikaanza pia kutafuta at least do kusaidia mother, cause mimi nimelelewa na single mother.
Kwa nyumba unapata hakuna gas, unaongezea pesa unanunua, kuna food kidogo. Pia ilikuwa inanisaidia mimi na inasaidia wazazi, but wazazi hawakuwa wanajua venye naipata. Pia walikuwa wananiuliza tu unapataje hizo pesa, nawaambia tu ni kazi kazi tu za kawaida tu.
Wanasema kuna kundi la WhatsApp lenye vijana zaidi ya 10 ambao wanashirikiana pamoja na mkubwa wao mwenye kuwahadaa na kuingiza kwenye biashara hiyo. Anatoza shilingi 500 kuwa mwanachama. Wanatafutiwa wateja kupitia mitandao ya ngono au kuunganishiwa na jamaa huyo anayesemekana ni kiongozi wao.
Ama madha huko majuu huko Manyali, unacheki. Wewe ukiangalia mabwana sasa ni wale mavitambi vitambi nini nini, unacheki. Akupigie service fresh. Mada akuja asemaje? Ah, acha mimi nikajichukue kule kwa wale unajua asla ni yule dogo kutoka pale amekula njugu, kutoka pale amekula mahindi mahindi nini nini. Dogo yuko strong, ushaona.
Baadhi ya vijana hao wamejinasua na kundi hilo na sasa ni wasanii wanaotoa nasaha kwa wenzao kuvuka sakafu.
Let bygones be bygones. So hiyo ilikuwa past yangu, na mtu akitaka kunijudge na past yangu ni sawa, but for me niko comfortable, naishi life yangu, I'm a new person, I'm transformed na I'm just okay. The most important thing ni wazazi wangu wamenikubali.
Ni venye niliwaambia nimeachana, so walifurahia pia niko transform, na walipia furahia venye niliwaambia ukweli ama venye walikujua ukweli, lakini sasa hii tunaendelea tu vizuri.
Parents are not even aware what their children are doing. Unaona, some of the parents, they are not even aware, they completely green about it. Unaona, watu wako wanaenda, mostly utapata wengi wanapatikananga kwa beach, wameenda beach, wamekaa pale, mtu anakuja anampatia pesa.
Kwa sasa wanaendelea kupata ushauri kutoka kwa shirika la Ikoko Iju Africa ambalo lina lengo la kuwafikia vijana wengi zaidi na kuwatoa kwenye maisha hayo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.